Tumepata mwana mademu wa kweli, mademu wa kweli. Wale waja sasa. Tumepata mwana mademu wa kweli, mademu wa kweli. Wale vitupeni makelele, tusishikane kwenye shati, kupata mtoto kipaji. Wale vitupeni makelele, tusishikane kwenye shati.
Yaani hawa ndio wamekuwa nani? Wamekuja bila kutaarifu.
Mzee washa hapo hapo, pisha njia.
Twende twende sasa twende.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa JPS Online TV, karibu kwenye TV yako. Mtangazaji wako unaitwa Sari Baba OG, moja kwa moja Nyaru Kigoma hapa. Pia unaweza kusubscribe kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Pia tunapatikana WhatsApp, Instagram, Twitter. Na leo tupo kwenye sherehe ya kibabe sana, mke wa Director Pelva. Tunahakikisha tunakuletea yanayojiri kwa wasanii wako. Tuko hapa moja kwa moja. Mambo ni aje?
Safi.
Jina nani tena? Labda ndo mara ya kwanza unaonekana kwa mbele ya JPS Online TV.
Naitwa Salima.
Ndio, ndo mtoto wangapi huyu? Ndo mara kwanza umejifungua, labda ni ndo atakuwa ni wa pili wa tatu huyu?
Hamna, ndo mtoto wa kwanza huyo.
Kwanza sherehe tu nionaje kwanza, mazingira gisi yalivyo, nini kama hivi?
Nimependa, nimefurahia sana.
Ndio. Okay, Director Pelva njoo kwanza kidogo hapa na wewe tu. Tusikie neno, juu tie neno hapa. Ni aje kwanza brother?
Safi.
Mbona kinyonge sana na sherehe vibe kama yote.
Hamna, siwezi kwa mnyonge.
Okay. Vipi mambo yako sawa? Mambo yako fresh.
Yeah.
Hebu tuambie imegharimu kama kiasi cha shilingi ngapi hivi mpaka mazingira yote, sherehe ya kibabe kama na hii mpaka kwenye mavazi hivi, okay.
Mwanangu imechukua milioni 2 mwanangu, sio kujitapa.
Milioni 2.
Yeah.
Mpaka sherehe sijui boda ilikuwa kama boda ngapi zile?
Mimi mwenyewe siwezi kuhesabu, maana ambao walikuwa wasimamia ni wengine, maana mimi naona nikichukua vitu vyote itakuwa ni ugumu. So nimepatia watu wengine ndio wanaweza kujua kama ni shilingi ngapi, maana mimi niwapatia hela tu.
Umepewa wale maboda wale umempatia msimamizi wa kusimamia msafara.
Ah, yeah, msimamizi ya. Yeah.
Okay, mama na wewe tuambie, wewe ndio mroho kwenye msafara kwa kama boda ngapi zile ambazo zilikuwa nyuma yako?
Na mimi sikuhesabu, maana na mimi nilipanda tu nikaja.
Ambaye alikuwa anajua kama ni boda boda ngapi atuambie jamani. Zilikuwa pikipiki ngapi? 50, yes.
50 kama kitu cha 100,000 hivi.
Yeah.
Okay, hebu tuambie kwanza jina mtoto anaitwa nani? Tujue jinsia yake moja kwa moja.
Huyu hapa ni wa kiume, anaitwa Raymond, yes. Yeah.
Ni jina imelisi kwa nani jina hiyo hapa?
Hilo jina la blaza. Blaza wangu.
Yule ambaye anafanya muziki.
Hamna, huyo sio blaza wangu, yule mdogo wangu blaza. Yeah, blaza wangu, yani kuna dada yangu afu kuna blaza wangu ndo ambaye nimempanga.
Okay, sina mtoto wa kwanza wewe.
Huyo hapa mtoto wa kwanza, yes, kama hivi.
Okay, pia swali la kuambia, hebu tuambie ni mazingira gani ambayo unamwandalia Ray hapa mbeleni?
Mwanangu na mambo mengi kwa mimi
Haya, kwa hiyo shida, hebu
Namwandalia mazingira mazuri ya kumpenda na kumlea katika mazingira mazuri, tukishirikiana mimi na baba yake na wanafamilia wengine.
ndio, kwa hiyo tuseme kwamba unahakikisha kwamba Ray ana wazazi ambao ni bora na wala sio bora wazazi.
Wazazi wake ni bora sana, wanapenda sana.
Ndio. Okay, kumtunza kila kitu, kile kitu ambacho yani utazingatia sana hicho kweli.
Kumtunza na kila kitu ni uhakika.
Ndio.
Yeah.
Hebu tuambie labda neno kwa wale ambao walisema kwamba issue kama hiyo itatokea, mara sijui mara walikuita mara huwa uzai nini, maneno kama na hayo, hebu tuambie labda unaweza kuwajibu kitu gani?
Tunawapa pole tu, maana watatabiri mambo yao afu watafeli wenyewe.
Ndio.
Na sisi tunaendelea kumlea mwanetu kwenye mazingira mazuri.
Okay, maneno moja labda mbili matatu kwa Mungu amekujalia issue kama leo umejifungua salama, kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Namshukuru Mungu tu. Sina kikubwa cha kumpa ila tu nitatoa shukrani zangu na sifa kwa kunipa mtoto wa kiume wa kwanza kabisa.
Ndio.
Yeah.
Mtu wa kwanza kupelekea chai pale hospitali alikuwa ni nani?
Mtu Wa kwanza kulipelekea chai, sisi nikakumbuka maana chai zilikuwa nyingi. Mimi nilikuwa kuja kuta tu zishakuwa chupa zimejazana hapo. Sasa sisi nikajua wapi ndio ya kwanza na wapi ndio ya mwisho.
Wakutilia maji alikuwa ni nani?
Maji alikuwa ananiwekea bi mdogo wangu, mamangu mkwe na mamangu mzazi. Pamoja ya kisha mamangu mkwe, mamangu mzazi pamoja na wifi yangu.
Alikuwa bi mdogo yako? Okay, mtu wa kwanza kufika pale kipindi ambacho umejifungua alikuwa ni nani? Mtu wa kwanza ile tumejifungua akawa wa kwanza kufika pale.
Walikuwepo wote, maana wenyewe ndo walinipeleka hospitalini. Kwa hiyo nilipojifungua walikuwa wote pale kwa pamoja.
Ndio.
Maana wenyewe ndo walikuja wakanichukua hapa tukaenda nao hospitali, kwa hiyo walikuwa wote.
Ndio. Alafu hii issue ya kusema kwamba kipindi ambacho unapoenda kujifungua inabidi upande wenu wawepo pale na upande wa mume wawepo pale, waga inatokana na nini issue kama nayo?
Mimi sina wazazi wangu na mume wangu na wazazi wake, kwa hiyo ni familia mbili.
Kwa nini wazazi wako wa upande wa mume wako wasihusike tu pale?
Wasihusike wenyewe. Haiwezekani.
Kwa nini?
Haiwezekani maana kitu familia ni zinatoka katika pande mbili.
Okay. Labda walisi labda kuna waga mambo ambayo yanapita pitikana pale, labda ndio maana walionaga wafanye issue kama na hiyo hao.
Ya ndio. Na hiyo hapo ni sheria na ni kihalali kabisa. Hapo nishachoka na nitakusoma soma hapa.
Nini?
Nishasikia kiuno nishachoka.
Umeshachoka. Okay, basi neno moja basi kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi, nini kitu kama tunakwenda kufunga kipindi?
Nawapenda sana.
Nawapenda sana. Okay, tunashukuru sana kwa muda wako. Okay, nilikuwa na mke wa director Pelva na mimi wananitaga Sari Baba OG behind camera pale anaitwa The Kelvin.